ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Watizamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika vipindi vyetu hivi vya dakika chache vya kukumbushana masaili tofauti, masaili ya kidini ya kijamii, masaili ya kidini ya mtu binafsi, na vile vile masaili ya kidini ya jamii, ili tuweze kwa yale ambayo tunafaa kujikita kwayo tuwe tutajikita nayo, ili tuweze kupata thawabu ndani yake. Na katika kipindi tulichotangulia kuzungumza, tulikuwa tunazungumzia dhulma za majumbani. Tulikuwa tumegusia katika dakika chache hizo katika kipindi chetu cha kwanza kukumbushana zile dhulma ambazo hazifai kutokea majumbani kwa watu wawili ambao ni karibu mno, mume na mke. Na tukasema ya kwamba yule ambaye anahasirika, yule ambaye anadhulumika, yule ambaye anatwangwa kichapo cha mnyama ni mwanamke zaidi. Kama tulivyosema pia vile vile katika majumba wapo wanawake ambao wanawatwanga waume zao. Hii ni makosa. Lakini huyu ambaye ni kiongozi wa nyumba, ambaye yeye ndiye mwenye kuiangalia na kuitizama na kuilea ile nyumba na walio ndani, huyu naye amekatazwa zaidi na sheria. Kwa hivyo tulizungumzia ya kwamba huku kupiga na kuchapa, mume kumchapa mke ni kinyume na amri ya kutochapa. Na ikifika ya kwamba ni hapana budi kuchapa, basi sheria imetaja namna ya kuchapa na sehemu gani zisiwe ni zenye kuchapwa. Na leo tukiingilia katika ukumbusho wetu wa leo au kipindi chetu cha leo cha dakika hizo robo saa takriban, ni kwamba juu ya hayo ni kwamba mume anatakiwa ajue, mume na mwingine yoyote ambao amejikita katika kuchapa anatakiwa na anafaa ajue ya kwamba yeyote ambaye atampiga mwingine kwa nyaunyo au kwa kiboko au kwa kibati au kwa rungu au kwa mbao au kwa njia yoyote nyingine pasi na haki, basi fa innahu, hakika yake yeye ameahidiwa bil uquba yawm alqiyama, ameahidiwa adhabu siku ya kiyama yeyote. Na hii kuchapa vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni alama za mtu wa motoni, alama za mtu wa motoni, kama ilivyo katika hadithi ya Muslim, hadithi ya Muslim ambao Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anatuambia sinfani min ahli nari, watu aina mbili ni katika watu wa motoni, lam arahuma, sijawaona. Mtu wa kwanza ni watu maahum siyat, wana viboko ambao wanawapigia viboko vinavyofanana na mikia ya ng'ombe, wanawapigia kutumia hivi viboko wanadamu wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawa sijawaona mimi, na ni watu wa motoni, hawatasikia hata harufu ya pepo, mbali na kwamba pepo harufu yake inasikika masafa kadhaa na kadhaa kadhaa na kadhaa.
Kisha hadithi nyingine ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man daraba sawtan dhulman iqtussa minhu yawm al-qiyamah. Hadithi ya Imam al-Bazzar na Tabarani na vile vile Imam al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad, na ni hadithi isnaduhu hasan. Isnaduhu hasan. Yeyote ambaye dharaba atakuwa ni mwenye kuchapa au kupiga, kutumia kwa kiboko, dhulman, kwa dhulma, iqtussa minhu, atakuwa ni mwenye kulipizwa kisasi siku ya Kiyama. Man dharaba, katika riwaya nyingine dharban dhulman iqtussa minhu, yeyote ambaye atapiga atakuwa ni mwenye kupiga kichapo. Dharaba, atakayepiga dharban, kipigo, dhulman, kwa dhulma, iqtussa minhu, atakuwa ni mwenye kulipizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo na siku ya Kiyama, ukilipizwa siku ya Kiyama, chako kiko motoni. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana ya kwamba tuwe tutajiweka mbali na masala ya kuchapa chapa kwa dhulma. Kisha Muawiya bin Haida, si Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya bin Haida Al-Qushayri radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ma haqqu zawjati ahadina alayhi. Qala, anasema bwana mtume wa Allah Haida Muawiya bin Haida Al-Qushayri radhiyallahu anhu, ni kwamba nilimuuliza mtume wa Allah, ni haki gani ya mke wa mmoja wetu? Yani tuna majukumu gani? Kwa njia kwa lugha nyingine, tuna sisi wanaume tuna majukumu gani juu ya wake zetu? Au haki ya mke kwetu sisi juu yetu sisi ni ipi? Qala an tut'imaha idha ta'imta wa taksuha idha iktasaita wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu huyu Muawiya radhiyallahu anhu al-Qushayri, si al-Qurashi, al-Qushayri, an tut'imaha, ni kumlisha huyu mke unapokula. Yani usiwe wewe mume unakula na mke amekodoa macho anakuangalia mpaka utakachobakisha ndiyo ale yeye. Kuleni pamoja, unless kuwe kuna wageni wa kiume na wa kike, yeye atakula na wanawake wenzake na wewe utakula na wageni wa kiume, lakini chenu kitakuwa kimewekwa na chao kitakuwa kimewekwa. Wao wanakula, nyinyi mnakula. Na vile vile wataksuha idha ktasaita, na uwe ni mwenye kumvisha unapovaa. Usiwe wewe unang'ara, yeye saa zote ana matambara. Wewe uking'ara na yeye ang'are, ili hata ikiwa hatong'ara nje, yani zile nguo akung'arishie wewe ukiwa ndani, ndio uzione ule uzuri wa nguo na alivyojipamba na alivyojiweka na mengineyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu. Antaksuha idha ktasaita wala tadhribil wajhi, ni kwamba imefikia kutia adabu, si kwa kutia madhara, kwa kutia adabu. Na kutia adabu ni kwamba hata kitu kidogo naweza kwa kidole chako kamgonga, au kwa mswaki kidogo, au kwa leso, au kwa kitambara, au kwa nguo, jambo hapa. Na hata kwa hiyo mswaki au kidole, epuka sehemu ya uso, kwa sababu uzuri wa mwanadamu uko katika uso. Ukisha kumdisfiga uso wake ukaufanya nyaya nyaya, kama vile glasi ile imeanguka ikafanyika vigae vigae vidogo vidogo vile, ikavunjika vunjika, kutakuwa na raha gani kwako wewe? Na hii hadithi ya hiyo raha hizo iko mbele biidhnillahi taala. Kwa hivyo epukana na uso, epukana na uso. Wala tuqabbih, wala usiwe ni wenye kumqabbih. Kumqabbih ni vipi yani? Abu Daud anasema, qala Abu Daud, maana la tuqabbih, yani la taqul qabbahaki Allah, la taqul, usiwe ni mwenye kusema qabbahaki Allah, yani Allah subhanahu wa ta'ala ukamtukana, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala akulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akulani, wala tahjur, wala usimhame, illa fil bait. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile njia za kurekebisha, kumrekebisha mke ametaja yani moja baada nyingine, mawaidha, kisha kumhama. Yani kumhama hapa ni wewe kutoka nyumba. Watu wengi wanapokasirika na wake kutoka nyumba, hufai kutoka nyumba. Ni kwamba umhame vile vile katika umhame pale pale nyumbani. Ni kwamba unaweza kuwa kitandani ukageuka upande mwingine, uko kumhama, au uko nyumbani ukalala sitting room, lakini usitoke nyumba, haifai. Wala tahjur illa fil bayt. Hadithi ya Imam Abu Daud, hadithi 2142. Imam Ahmad vile vile ameinukuu hadithi hii na Ibn Majah vile vile ameinukuu hadithi hii na isnadi yake ni sahih. Vile vile hadithi nyingine, Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الضرب في الوجه. Mtumi anasema, Mtumi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekataza kupiga uso. Kwa hivyo kupiga uso imekatazwa. Sehemu nyingine unaweza kuzigusagusa, lakini usitoe alama, usitoe damu, usivunje. Kwa hivyo huku ni kutia adabu, si kuleta madhara. Na hii hadithi ya Jabir ni hadithi ya Imam Muslim, hadithi namba 2116. Biidhnillahi taala, katika kipindi kingine cha masala ya kupiga huku wa hususan wanawake, tutakuwa na tujue kwamba sheria imekataza huu uso kupiga hata mnyama. Kwa hivyo mnyama pia ukiwa unataka kumtia alama hufai kumtia kwenye uso. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mnyama ametiwa alama ile. Kawaida wanyama wanatiwa, kuna chuma kile kinatiwa kwenye moto kikiwa chekundu, anabandikwa nacho kwenye uso. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amekataza hata mnyama. Na mnyama vile vile kumpiga kwenye uso na kuharibu uso wake pia amekataza. Ikiwa mnyama seuze mwanadamu, ikiwa ni mwanadamu seuze mke wako ambaye mwisho wa siku utataka kustarehe naye. Biidhnillahi taala, katika kipindi kingine tutaingia katika kuelezea masala haya kwa kauli ambayo imetolewa na Imam Nawawi alipokuwa anasherehesha hii, anaieleza hii hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Mpaka katika darsa yetu nyingine kuhusiana na kichapo hiko. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.